Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka NewYork City.
Kutoka ghorofa ya 11 katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini NewYork, Marekani, tuliokuandalia hii leo katika habari za UN. Tanzania yawaita pembeni wanachama wa nchi za kusini mwa jangwa la Sahara SADC walioko kwenye mkutano wa COP27 nchini Misri. Kulikoni?
Lengo letu ni kwamba kwanza katika swala zima la kujenga uchumi, hiyo eneo la kwanza. Lakini jambo la pili, kuendeleza swala zima na ajenda yetu ile ambayo tumejiwekea itakapofika mwaka 2030 kuhakikisha kwamba tunapunguza swala zima uzalishaji wa gesi chafuzi, kwa maana hizi greenhouse gases.
Na leo katika kujifunza Kiswahili tuko Baraza la Kiswahili la Taifa Tanzania BAKITA kupata ufafanuzi wa neno muku. Karibu. Ni Alhamisi ya tarehe 10 mwezi Novemba mwaka 2022, siku ya mada kwa kina na pia kujifunza lugha ya Kiswahili. Mimi ni Lea Mushi ninakukaribisha katika habari za UN. Tuwe sote, ambapo leo tutaangalia mada kwa kina kutoka huko kwenye mkutano wa 27 wa nchi wanachama wa mkataba wa mabadiliko ya tabia nchi COP27, ambapo hii leo utasikia sauti mbalimbali kutoka kwa kiongozi wa siasa, jamii ya asili, lakini vile vile kijana. Lakini kabla haya yote tuungane na Flora Nducha anayetuletea habari kwa ufupi.
Habari kwa ufupi. Leo tunaanzia huko Sharm el-Sheikh nchini Misri kwenye mkutano wa Umoja wa Mataifa kuhusu mabadiliko ya tabia nchi COP27, ambako ikiwa ni siku ya vijana na sayansi, vijana wamepatia kipaumbele ujumbe wa hasara na uharibifu kutokana na mabadiliko ya tabia nchi, wakitaka nchi zinazoongoza katika utoaji wa hewa chafuzi zigharamie uharibifu na hasara. Vijana walikuwa wamevalia fulana zenye ujumbe huo, akiwemo Vanessa Nakate, mwanaharakati wa tabia nchi kutoka Uganda ambaye kwa sasa ni balozi mwema wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF. Nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, walinda amani kutoka Bangladesh wanaohudumu kwenye ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kulinda amani kwenye taifa hilo la maziwa makuu MONUSCO wameendesha doria ya masafa marefu ya ulinzi wa raia kwenye kijiji cha Liri mjini Bunia jimboni Ituri, wakiwa na wanajeshi wa jeshi la serikali FARD kwenye eneo hilo ambako usalama umekuwa ukidorora. Hiyo ni kwa mujibu wa ukurasa wa Twitter wa kamanda mkuu wa MONUSCO, ambako pia ameripoti kuhusu walinda amani kutoka Nepal ambao kwa upande wao huko huko Bunia wameanza ukarabati wa barabara ya kutoka Bunia eneo la Marabo hadi Komanda yenye urefu wa kilomita 73, ikiwa ni harakati ya kufungua shughuli za kiuchumi kwenye ukanda huo. Na wakati ugonjwa wa kipindupindu ukiendelea kusambaa kwa kasi nchini Lebanoni hii leo, shirika la Umoja wa Mataifa la afya ulimwenguni WHO limeiwezesha serikali ya Lebanon kupata dozi 600,000 za chanjo dhidi ya ugonjwa wa kipindupindu kutoka kundi la kimataifa la uratibu wa chanjo za kipindupindu ICG, tayari kwa kampeni ya chanjo dhidi ya ugonjwa huo itakayoanza Jumamosi hii ya tarehe 12 ya mwezi Novemba. Taarifa ya WHO iliyotolewa leo huko Beirut, Lebanon, imesema kampeni ya chanjo italenga wakimbizi na jamii zinazohifadhi wenye umri wa kuanzia mwaka mmoja na kuendelea, ikilenga asilimia 70 ya wananchi, na kila wiki watu 200,000 watapatiwa chanjo katika kipindi cha wiki 3. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Asante sana Flora Nducha kutusomea habari kwa ufupi. Na hapo baadaye katika kujifunza Kiswahili tutaelekea Baraza la Kiswahili la Taifa Tanzania kupata ufafanuzi wa neno muku. Salia papo hapo.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka NewYork.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika katika nchi zote za maziwa makuu. Unaweza pia kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Lea Mushi, tafadhali tusonge mbele. Na sasa ni wasaa wa mada kwa kina.
Wakati macho na masikio ya dunia yakiendelea kufuatilia yale yanayojiri huko Sharm el-Sheikh nchini Misri, ambapo kunafanyika mkutano wa Umoja wa Mataifa mabadiliko ya tabia nchi COP27. Hii leo Joyce Shebe, huyu ni mwandishi wa habari wa Clouds FM ya nchini Tanzania, ambao pia ni redio washirika wetu hapa idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa. Yeye amezungumza na waziri wa mazingira, jamii ya asili, vilevile na kijana, wote hawa kutoka nchini Tanzania. Je, wamezungumza nini? Ungana naye katika mada hii kwa kina aliyotuandalia. Kwako Joyce.
Ikiwa wiki ya kwanza ya mkutano huu wa kimataifa kuhusu mabadiliko ya tabia nchi ikielekea ukingoni, mambo mbalimbali yameendelea kujadiliwa katika mkutano huu ambapo viongozi mbalimbali, wadau mbalimbali wanakutana kwa pamoja, makundi mbalimbali wakijadili mada tofauti tofauti, zingine zikiangazia masuala ya nishati, zingine zikiangalia masuala ya usawa wa kijinsia, zingine zikiangalia masuala ya ufadhili wa fedha, zingine zikiangalia masuala ya miji, uboreshaji wa miji, matumizi sahihi ya rasilimali na mambo kadha wa kadha. Kwa upande wa Tanzania, uwakilishi ni wa kiwango kikubwa. Waziri wa mwenye dhamana ya mazingira Suleiman Jafo alipata kuzungumza nami hii leo kuhusiana na mkutano ambao ulifanyika siku ya juzi, kuelezea ni kwa namna gani mkutano huo umefanikiwa hasa kwenye masuala mazima ya uwekezaji wa pamoja wa uzalishaji wa nishati.
Sasa katika mambo ambayo tumeamua kuyafanya, kwanza kuitangaza Tanzania yetu kwa ujumla wake kwa shughuli tunazofanya hasa hasa zinazogusa upande wa mazingira. Katika eneo hilo ndio unaona kwamba miongoni mwa kazi ambayo tunaifanya kama serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni swala zima la uzalishaji wa nishati iliyokuwa ni rafiki ya mazingira. Sasa tulikuwa na mkutano huu mkubwa ambao ulikuwa chini ya Wizara ya Nishati, ambao Mheshimiwa Rais aliamua kuwaitisha wa viongozi wenzake wa nchi za Kusini mwa Afrika katika kujadili ajenda pana ya upatikanaji wa nishati iliyokuwa rafiki kimazingira. Hili nini lengo letu? Lengo letu ni kwamba kwanza katika swala zima la kujenga uchumi, hilo eneo la kwanza. Lakini jambo la pili kuendeleza swala zima la ajenda yetu ile ambayo tumejiwekea tutapofika mwaka 2030 kuhakikisha kwamba tunapunguza swala zima uzalishaji wa gesi chafuzi, greenhouse gases, ambazo tunajua kwamba tukifanya uzalishaji wa umeme huu na tukiweza kusafirisha kwa wenzetu itatusaidia sana katika swala zima kufikia malengo yetu tulioweka, ambao ni tuna commitment yetu ni kwamba katika tutafika mwaka 2030 tuwe tumesaidia mchango wetu kati ya asilimia 30 mpaka 35. Kwa hiyo ndio iliyokuwa dhima ya mkutano ule wa jana. Lakini hata hivyo leo unaona kwamba tulikuwa na mkutano na waziri wa mambo ya nje na maendeleo wa Norway. Waziri huyu alikuja na kule nchini Tanzania na kukutana na ofisi yetu kubwa zaidi kujadili katika upande wa mazingira. Lakini hata hivyo aliweza kukutana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tulijadiliana mambo mengi jinsi gani Norway itaendelea kuisaidia Tanzania katika sekta mbalimbali, katika sekta ya nishati, hilo eneo la kwanza, lakini kilimo, na kilimo chenyewe na mazungumzo ni ile smart agriculture, kilimo ambacho kinalenga katika kuhakikisha kinajali mazingira. Lakini upande mwingine swala zima la research and development katika upande wa mazingira. Kwa hiyo tulijadili mambo mengi. Kwa hiyo mkutano mkubwa huu leo tumekuja tu kama swala zima la kuhitimisha kitu kilianzia kule nchini Tanzania. Kikubwa zaidi, tuna imani kubwa kwamba katika ushiriki wetu katika mkutano huu una mafanikio makubwa sana. Na mafanikio haya yakienda sambamba na kwamba tumekuja huku vile vile na kuwaeleza wananchi kutoka dunia maeneo mbalimbali ya dunia kwamba Watanzania tumejipanga, ni kwamba tuna sera yetu, lakini tuna mpango mkakati, lakini sasa hivi tumeandaa kabisa kanuni na muongozo wa biashara ya hewa ya ukaa, ambao bahati nzuri tumeshukuru sana makampuni mengi hasa kutoka Marekani na kutoka Tanzania, Jumuiya ya Kiarabu, wengi wameshaanza kufika hapa kufurahi sana baada ya kusikia Mheshimiwa Rais amezungumza swala zima kwamba Tanzania imejipanga katika biashara ya hewa ya ukaa.
Jana ilikuwa inasisitizwa kwamba ni wakati umefika kwa nchi za Afrika kuungana na kufanya miradi ya pamoja ya uzalishaji wa nishati badala ya nchi moja moja. Hili kwako unalizungumziaje na wito wako pengine kwa mataifa ya Afrika?
Kwangu mimi niseme kwamba nikiwa waziri wa mazingira, jambo hili ni jambo kubwa na jambo zuri. Tunapozungumzia mabadiliko ya tabia nchi, manake hata nchi moja ikiathirika, manake inaathirika nchi zote, kwa sababu mabadiliko ya tabia nchi hayajali mipaka. Kwa hiyo swala zima la ajenda ya pamoja kuzalisha umeme ambao utasaidia katika nchi mbalimbali, jambo hili ni jambo jema, kwa sababu mwisho wa siku ni kwamba Tutakuwa na nishati iliyokuwa rafiki katika nchi mbalimbali yenye uhakika, lakini yenye kujali mazingira. Kwa hiyo kwa upande wetu sisi jambo hili tunasema ni jambo kubwa sana ambalo Tanzania imekuwa sasa na kama ndio kinara kuwa kiongozi katika eneo hilo. Imani yetu ni kwamba nchi zote zitaweza kuungana na kauli ya jana, na mwisho wa siku tutaweza kupata nishati iliyokuwa rafiki lakini ambayo inajali mazingira katika mataifa yetu.
Wakati mjadala kwenye masuala ya nishati ukiwa hivyo, kwa upande wa wafugaji nao uwakilishi upo katika mkutano huu wa COP27. Nimezungumza na mfugaji kutoka eneo la Kilosa ama wilaya ya Kilosa mkoani Morogoro, Tanzania, ambaye yeye anaeleza kwa nini yuko hapa na anaona umuhimu gani wa yeye kushiriki katika mkutano huu wa COP27 akiwa yeye ni mfugaji wa jamii ya Kimasai.
Katika maeneo ya kwetu tuna ukame mrefu wa karibu miaka mingi sasa, na tuna tatizo la ukame ambalo linasababisha mifugo kufa, wafugaji na wakulima na wavuvi na wawindaji wa asili kuwa na shida. Lakini tumeona kwamba tujumuike kwa pamoja, tutoe sauti yetu, na tunashukuru nchi mbalimbali zimeweza kufika na watu wa jamii mbalimbali. Tunatoa matamko kwamba mabadiliko haya ya tabia ya nchi yanaleta athari hasi katika maisha yetu, hivyo yafanyiwe kazi kuanzia ngazi ya kitaifa na kimataifa na kikanda. Lakini pia kuna haja ya kama jamii kukaa chini katika maeneo tunakotoka tuweze kupanga mikakati ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, kwa sababu yanasababisha athari katika afya za binadamu, wanyama, mimea na hata udongo, na pia shida ya maji inakuwa nyingi na shida ya mvua inakuwa nyingi, lakini pia kufanya tamaduni za asili na kuweza kudumisha maisha yetu yaweze kuendelea kwa maana ya kutunza misitu na vyanzo vya maji, lakini katika mifumo ya chakula ya asili na namna gani tunaweza kuweka akiba ya chakula kwa njia za asili. Kwa hivyo kuna haja ya kufanya hayo katika kupambana na mabadiliko ya tabia nchi.
Uwakilishi wa vijana nao katika mkutano huu umesheheni. Vijana wako mstari wa mbele kupaza sauti zao na wanatoa wito kwamba mkutano huu wa COP27 uje na mipango shirikishi.
Kwa majina naitwa Clara Kizito Benjamin kutoka Tanzania. Meseji yetu sisi kwa COP27 na kwa dunia nzima kwa ujumla ni kwamba ili kutatua swala la tatizo la mabadiliko ya tabia ya nchi, tunatakiwa kuwaingiza wasichana na wanawake. Kuna umuhimu wa gender equality pale ambapo tunapokuwa tunatatua masuala ya mabadiliko ya tabia ya nchi, kwa kuwa wanawake na wasichana ndio waathirika wakubwa wa madhara hayo.
Shukran sana Joyce Shebe kwa mada hii kwa kina, na kila laheri wote mlioko huko kwenye COP27 kufikia malengo mnayopigania ili dunia iendelee kuwa mahali salama. Na sasa ni wakati wa kujifunza Kiswahili, ambapo leo mtaalamu wetu ni Onni Sigalla, mhariri mwandamizi wa Baraza la Kiswahili la Taifa nchini Tanzania. Anatufafanulia maana ya neno muku.
Imekuwa ni kawaida kwa Waswahili kuona wakifika mahali popote pale kutumia baadhi ya maneno ya Kiingereza wakiwa wanamaanisha baadhi ya maneno ya Kiswahili, na imekuwa na mashiko sana. Mathalan, kuna kitu kinaitwa power, ni kinywaji hiki watu wanakitumia sana, wengine wanaita energy, lakini lengo lake hasa ni kuongeza nguvu katika mwili au nguvu ya ziada katika mwili, na kwa Uswahili inaitwa muku. Kwa hiyo naweza kusema nipatie muku hiyo, ukiitaja jina lake badala ya kutumia energy au power. Kwa hiyo kwa Uswahili muku ni dawa ya kuongeza nguvu za ziada zaidi. Kwa hiyo ni vizuri tukatumia muku.
Shukran sana Onni Sigalla kwa elimu hiyo. Je, wewe umekunywa muku? Na wahenga walinena kila chenye mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Nami nakunja jamvi basi hadi Jumanne ya wiki ijayo tutakapokutana tena. Lakini kwa sasa waweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org Kwa taarifa nyingine mbalimbali, na pia tafadhali subscribe kwenye channel yetu ya YouTube HabarizaUN na Twitter rambaza @HabarizaUN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Lea Mushi, nyuma ya kamera ni Assumpta Massoi, mzalishaji wa kipindi hiki ni Arnold Kayanda. Na kutakia amani na kwa heri kutoka makao makuu ya Umoja wa Mataifa, NewYork, Marekani.